Habari nzuri ambayo tumeipokea kama benki yetu pendwa nchini, lakini benki kongwe, lakini vile benki ya Kitanzania. Na hii inatokana na, naweza kusema ni utendaji wa benki, jinsi benki inavyofanya kazi zake, lakini vile inavyokuwa karibu sana na jamii. Sasa ninapenda kuwaarifu Watanzania na hasa hasa wadau wa benki ya CRDB kuwa tunafarijika sana siku ya leo kwa sababu benki yetu imepata tuzo kubwa sana ambayo ni kubwa sana duniani, kutambuliwa kama benki bora miongoni mwa benki vinara, naposema Afrika, kwa sababu tuzo hizi katika Afrika zimepata benki 35. Sasa unaposema bara Afrika unaweza kuhesabu benki ziko ngapi, lakini ni faraja kubwa sana, ndio benki bora nchini Tanzania. Na nasema hivyo kwa sababu tuzo hizi zinatolewa na Global Finance, jarida la Global Finance. Nyinyi ni waandishi wa habari wazuri, lakini watafiti wakubwa. Mkifanya utafiti utajua ni hii Global Finance, jarida la Global Finance nasema linatathminiwa au linatambulika kiasi gani duniani. Sasa benki yetu kutambuliwa kwa ubora, sisi kwetu ni faraja, lakini ni heshima kubwa, sio kwa Watanzania tu, maana yake ni kwa kila Mtanzania mmoja mmoja, lakini hata yule ambaye ameweka kuwekeza ndani ya benki yetu. Lakini niseme tunajivunia sana kwa sababu hili jarida la kimataifa na lenye kuheshimika zaidi duniani. Sasa ukiangalia benki 35 Tanzania tu ziko zaidi ya benki 46 Tanzania tu. Sasa Afrika, sasa kuwa miongoni mwa benki bora 35, tuna kila jambo la kujivunia, na ndio maana tukasema tuwashirikishe angalau Watanzania wajue benki yao jinsi inavyotambulika na inafanya vizuri sana. Kwa hiyo nawashukuru sana wadau na nawashukuru sana Watanzania kwa benki ya CRDB imetajwa kama bora kwa East Africa. Na nikasema Tanzania, East Africa ziko benki tatu, lakini mbili ziko nchi nyingine. Kwa Tanzania ni benki bora kubwa nchini. Kwa hiyo niwashukuru kwanza nyinyi waandishi wa habari kwa sababu mmejitahidi kuelezea utendaji wetu, lakini mmejitahidi kuelezea sio utendaji tu, huduma zetu, na mmejitahidi kuelimisha Watanzania wageni wetu, wateja wetu jinsi huduma zinavyopatikana sana. Kwetu hizi ni habari njema kwetu sana. Na ni kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu hili tuzo tunaipata kwa mara ya tatu mfululizo. Katika miongo mitatu tumekuwa tukishinda tuzo hili. Lakini tunajivunia kwa sababu sio kwamba ilikuwa jepesi sana, ukizingatia katika utendaji wa kidunia na changamoto. Kupata tuzo hili katika kipindi hiki ni kuonyesha jinsi gani benki yetu ilivyo imara. Na niseme tu, wengi mnafahamu mwaka jana kuja mpaka mwaka huu na hali ya sasa, changamoto ya ugonjwa wa COVID-19 umekuwa ni changamoto duniani. Sasa benki yetu kufanya vizuri kipindi hiki inaonyesha jinsi gani ilivyo imara. Hata wale waandaaji wenyewe wanasema kabisa kwamba katika mchakato huu wa kumtafuta mshindi walipata taabu sana kwa kuangalia vigezo mbalimbali. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu benki nyingi zilipata changamoto kipindi hiki cha msuko msuko, lakini iliwawia jepesi baada ya kupitia vigezo kuona benki yetu ya CRDB inakuwa mshindi. Labda niseme tu na nitapenda ninukuu maneno machache ya mkurugenzi wa Global Finance, jarida la Global Finance, maneno machache aliyosema. Alisema, Benki zinatekeleza wajibu mkubwa sana katika kurudisha hali ya uchumi duniani. Tuzo zetu za benki bora zinaonyesha benki ambazo zimekuwa kinara katika kurejesha ukuaji wa uchumi na kuonyesha mwelekeo wa baadaye. Kwa hiyo katika ushindanishi uliokuwepo, walikuwa wanaangalia benki ambazo ziko imara, lakini ambazo zimechangia kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi husika unaendelea kuwa imara, lakini zinaonyesha mwelekeo wa baadaye wa mafanikio. Kwa hiyo na sisi tumekuwa washindi katika maeneo hayo. Kwa hiyo na kila sababu ya kushukuru, lakini kujipongeza. Sasa haya maneno ambayo amesema huyu ambaye alikuwa anafanya jitihada hizi kwetu yanatupa faraja kubwa sana. Make sisi nimesema ni benki ya kizalendo, benki ya Watanzania, benki ambayo wamiliki ni Mtanzania mmoja mmoja. Kwa hiyo tunajivunia kuona kwamba tumekuwa imara, tumefikia Mtanzania, na katika kipindi cha changamoto tumeendelea kusimama na kutoa huduma bora. Lakini niseme tu ni kwamba ukiangalia ni kwa nini tumeshinda tuzo hili, hii inatokana na jitihada za makusudi ambazo zilifanywa na benki katika kipindi cha mwaka jana na mwaka huu, na kuhakikisha kwamba pamoja na changamoto za COVID-19 tunaendelea kuwa wabunifu wa kuja na suluhisho kwa wateja wetu, wa kuja na suluhisho ya kutoa huduma na kuhakikisha kwamba wateja, watendaji wanaendelea kuwa imara. Kwa benki ya CRDB iliweza kupitia upya kabisa huduma zake, utoaji wa huduma zetu, lakini iliweza kupitia upya kabisa matakwa ya wateja na mahitaji. Na kauli yetu mbiu siku zote inasema ni benki inayosikiliza. Kwa hiyo katika kipindi cha changamoto tulijitahidi sana kuwa karibu na wateja wetu kwenye kupata mawazo, kuwasikiliza ni wapi wanapata changamoto na tuwasaidieje kutoka walipo. Na unaposema kwamba uchumi, unajua unaposema uchumi unaendelea kuwa imara ni pale wanaowezesha uchumi wanapokuwa imara, na hapa namaanisha wateja wetu ambao ni wafanyabiashara. Kwa hiyo pamoja na kupata changamoto zile, tuliweza kuwa karibu sana na wateja wetu, kuweza kupata kwanza wameathirika kiasi gani na ni jinsi gani tufanye ili tuweze kuwasaidia kupitia kipindi cha mpito na kufanya shughuli zao vizuri zaidi. Lakini vile vile kipindi cha changamoto, benki yetu tuna imani kubwa kwamba unapokuwa karibu na jamii inayopata changamoto, lazima urejeshe kwenye jamii ili kuhakikisha na jamii inakuwa imara. Kwa hiyo niseme tu kile kipindi cha COVID ambayo ilikuwa imetamalaki, sisi kama benki tulifanya mambo mbalimbali. Kwa machache tu nitamagusia. Moja ilikuwa ni kwamba kushirikiana na serikali kuangalia maeneo yaliyoathirika na kutoa mahitaji. Kwa hiyo tuliweza kabisa kabisa kutoa mchango wetu kwenye mfuko wa maafa wa Waziri Mkuu ili Watanzania wahudumiwe vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la msingi sana. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba, kama mnakumbuka changamoto ilipotokea, kulikuwa kunahitajika kuwepo na uharaka wa maeneo ya kuhudumia. Kwa hiyo ilikuwa ni benki ya kwanza kurespond kwa kujenga jengo haraka, kuboresha Arusha, ili walioko kule wapate maeneo ya kuhudumiwa. Lakini jambo la msingi kubwa, ugonjwa huu ulikuwa unahitaji elimu zaidi. Sasa ilikuwa ni benki ya kwanza kushirikiana na chama cha madaktari kuandaa mpango kazi wa mafunzo ili wananchi waelimishwe jinsi ya kupata maelekezo ya wataalamu na jinsi ya kujikinga na janga hili. Tulikuwa wa kwanza kabisa. Lakini jambo lingine, tulishirikiana kwa karibu sana na hospitali ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya kutoa vifaa tiba kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana vizuri hapo. Tulitoa msaada wa vyakula.
Sasa haya yalikuwa ni mambo yanayogusa jamii na nimegusia sehemu ya wateja. Sasa nia kubwa ni kwamba mteja anapata changamoto, kama usipokuwa karibu naye anaweza akaharibikiwa biashara, na tunajivunia kwamba kuna wateja wetu wengi sana ukiona saa hizi wana faraja. Sasa hii ilikuwa ni sehemu mojawapo iliyosaidia kufanya tuweze kuendelea kwa karibu na kuboresha. Na maneno ya waandaaji mmeyasikia kwamba wanaangalia benki ambayo imesaidia kuimarisha uchumi, lakini kuonyesha mwelekeo wa baadaye wa mafanikio hayo. Sasa mimi nadhani nabidi niwashukuru sana waandaaji, kwanza kwa kuitambua CRDB kama benki bora duniani, niwashukuru sana. Lakini haya yote yasingeweza kufanikiwa kama sio mikakati ya makusudi kabisa ya serikali kuweka mazingira wezeshi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali kama mdau mkuu kwa ushirikiano mkubwa, lakini kwa kuweka mazingira mazuri ya biashara, na niwashukuru sana wasimamizi kwa sababu Benki Kuu kipindi cha janga hilo walijitahidi kuweka mazingira wezeshi ya sekta ambayo yameifanya benki yetu ifanye vizuri na kupata tuzo hizo kubwa. Lakini kwenye tuzo hili maeneo mengi yameangaliwa. Nimegusia eneo moja tu la kukuza uchumi, lakini eneo la pili kubwa ni jinsi benki yetu ilivyokuwa imara kwenye kipindi cha changamoto. Lakini jambo lingine kubwa ni malengo yetu ya kwenda kujitanua, kukuza huduma zetu katika nchi za jirani. Tuko Burundi sasa hivi, tuko Burundi na tunaendelea kuangalia masoko mengine. Tumeshasema karibuni tutakwenda Kongo. Sasa tunapozidi kutanua huduma zetu kwenye nchi za jirani, inaonyesha ubora wa benki yetu ni kiasi gani. Lakini maeneo mengine ya utendaji kazi, wengi mmeangalia namba zetu, mmeangalia jinsi gani benki yetu imekuwa ikifanya vizuri katika utoaji wa mikopo, jinsi gani imeboresha katika kupunguza mikopo chechefu na jinsi gani imeendelea kutoa huduma nzuri. Lakini jambo kubwa ambalo labda tuseme linatufurahisha ni moja, kwamba sisi ni benki yenye ubunifu na hiki imekuwa ni kigezo kubwa kwenye ubunifu. Nasema ni kwa nini? Kwa sababu mpaka sasa nchini Tanzania ndo benki pekee inayomfanya mteja popote alipo aweze kujifungulia akaunti mwenyewe kwa kutumia smartphone. Sasa benki yetu ilipata tuzo kubwa la innovation. Ni moja ya kigezo kwamba ukiangalia katika ubunifu na kuondoa changamoto zilizopo sasa hivi, benki yetu pamoja na maboresho ambayo ameyafanya kwenye huduma za simu ambazo zinawafanya wateja wetu waweze kufanya miamala, kufanya malipo, lakini kusimamia akaunti zao pale pote walipo. Sasa kitendo cha kuwezesha wale wa kufungua akaunti wenyewe kinafanya Watanzania wengi sasa wawe tayari kuweza kufungua akaunti katika benki yetu au kufungua mfumo rasmi wa kifedha, na hii inawafanya usiwe na haja ya kusafiri mwendo mrefu. Lakini mnafahamu ukishakuwa na Watanzania wengi wenye huduma, lazima huduma wasogezee, na mnaona jinsi gani tunaendelea kutawanya huduma zetu za mawakala kwenye maeneo mengi nchini, kwa huna haja ya kusafiri. Sasa haya yote yameifanya benki yetu kuwa kinara, na nimesema hii tuzo ni kubwa kubwa sana, na nimesema hivyo kwa sababu kuwa miongoni mwa benki chache ni vigezo vikubwa ambavyo vimetumika kusaidia kufanya benki yetu iwe imara. Sasa unapokuwa umepata tuzo hizi, zinakupa chachu ya kwenda kufanya vizuri, zinakupa chachu ya kwenda kuwa mbunifu. Na nieleze tu kwamba benki yetu itaendelea kuwa bunifu, lakini itaendelea kuhakikisha kwamba huduma zinamfikia Mtanzania popote pale alipo kirahisi na katika huduma nyepesi.
Labda niwaombe waandishi wa habari, nimesema siku zote tukikutana, nyinyi ni watu ambao ni kiungo muhimu sana. Hii habari ni vizuri mkaielimisha jamii na mtapata hata kopi zetu. Ina maana gani kwa benki yetu, lakini ina maana gani kwa uchumi wa nchi yetu na inatuweka wapi? Kwa kumalizia tu, nitoe shukrani za dhati kwa wateja wetu ambao wameendelea kutuamini, lakini wameendelea kuitumia benki yao kufanya mahitaji yao mbalimbali ya kifedha. Niwashukuru sana wanahisa ambao wameendelea kuwekeza. Wengi mmeona hisa zetu kwenye soko la hisa sasa hivi zinafanya vizuri sana. Niwashukuru, lakini niwaombe vile vile ambao hawajawa wanahisa, pamoja na nyinyi waandishi wa habari, nunua hisa katika soko la mitaji ili uwe mmiliki wa benki yetu. Lakini washukuru sana bodi yetu ya wakurugenzi kwa kuendelea kutupa misingi mizuri ya kusimamia benki yetu. Lakini washukuru wafanyakazi wetu wote kwa kazi nzuri wanaozifanya katika maeneo mbalimbali ya pale wanapowajibika kutoa huduma. Na niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri ya kuendelea kuelimisha jamii, na niwaombe habari hii msaidie kuwa wasambazaji ili Watanzania waweze kujua weledi, utendaji na jinsi benki yao inavyotambulika kidunia.